Leo ninakwenda kuongea na Dada Velo. Nataka atuelezee anafahamu nini juu ya uongo, atupe tafsiri kidogo juu ya neno muongo. Unapoitwa muongo, ili neno muongo linakuwa lina maana gani? Hebu kaa hapo hapo wakati Dada Velo anakuja. Mungu akubariki sana.
Uongo una tafsiri nyingi, lakini kubwa ni ile kuufikisha ujumbe wa mtu ambaye alikwambia usiufikishe. Yaani unaambiwa kitu alafu unaambiwa hicho kitu ulichoambiwa usiende kusema. Ukichukua ule ujumbe na kuupeleka sehemu ambayo hukutakiwa kwenda kuupeleka, hiyo ndio tafsiri ya uongo.
Yaani maana yake kuenda kusema ukweli ambao haujatumwa.
Yaani ni kwenda kuongea ukweli ambao hujaambiwa ukauongee. Na ukisema jambo ambalo halipo, huo sasa unakuwa umepitiliza, ndio tunauita uchawi.
Aha. Kwa hiyo maana yake uongo ni kusema jambo la ukweli lakini haujatumwa.
Lakini haujatumwa kwenda kulisema.
Ila ukisema jambo ambalo halipo umepitiliza kwenye uongo,
Wewe sasa umepitiliza kwenye uongo, umeenda kwenye uchawi kabisa.
umekuwa okay.
Wewe ni muuaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia asilimia kubwa ya watu siku hizi ni wachawi,
Tunaweza tukasema hivyo.
kwa sababu wengi ni waongo na wanasema uongo ambao haupo.
Wanatunga vitu alafu wanapeleka ujumbe, ndio wanachonganisha vitu, mambo yanakuwa makubwa. Huo ndio uchawi, umepitiliza na kwenye uchawi wenyewe. Mimi naweza nikauita ni uuaji.
Aise.
Kwa sababu kuongea kitu ambacho hakipo kabisa, wewe hauna tofauti na mchawi au hauna tofauti na muuaji. Yaani huyo ni mchawi, mimi naongezea pia huyo ni muuaji.
Ni muuaji.
Yaani anaua kabisa huyo mtu.
Ndio maana shetani ameandikwa ni baba wa huo uongo, kwa sababu ndani ya uongo kumebeba mauti.
Kabisa.
Na dhambi kubwa ambayo watu watahukumiwa nayo ni ya maneno.
Ndiyo.
Manake maneno yasiyo haki yatahukumiwa, yatahesabiwa. Nasema yatahesabiwa, na maneno yenye haki pia yatahesabiwa. Kwa hiyo kuna maana sana kwenye maneno ya kinywa cha mwanadamu.
Yatahesabiwa. Kabisa. Na ndio maana
Dada Velo, umewahi kudanganywa?
nimedanganywa, ndio. Nimewahi kudanganywa.
Ulijisikiaje ulipodanganywa?
Unajisikia vibaya kwa sababu ukija kugundua kwamba lile jambo uliambiwa lilikuwa ni la uongo, unajisikia vibaya, unapata maumivu ya moyo.
Na toka siku hiyo ulimchukuliaje aliyekudanganya?
Na tangu siku hiyo sikuwahi kumwamini tena. Yaani hata kama akija kuniambia kitu chochote, sijawahi kumwamini tena. Ameondoa uaminifu wote.
Aliwahi sema nabii Mswahili, alisema unajua mtu muongo hata akikwambia usiku mwema, nenda nje kahakikishe kwamba ni usiku kweli, maana anaweza akakwambia usiku mwema ukaenda kulala ukaacha kazi zako, kumbe ni mchana.
Alafu kumbe ni mchana.
Kwa hiyo uongo unaumiza.
Kabisa. Unaumiza sana, ni teso.
Sasa hivi kuna athari kubwa kwenye mahusiano ya vijana. Unadhani kati ya vijana wa kiume na mabinti nani muongo zaidi? Huwa nani muongo sana kwenye mahusiano? Kwa fikra zako wewe, kwa kizazi hiki unafikiri nani muongo?
Tukiongelea kizazi hiki, uongo unaongozwa na wanawake. Lakini mwanamke mpaka amekuja kuwa muongo, ilianzia kwa mwanaume.
Okay.
Ehe, mwanaume asili yake waga ni uongo. Yaani wao wanaamini wakiwa wanatudanganya ndio mahusiano yanakuwa imara. Kwa ile sumu imekuja kwa wanawake. Sasa hivi wanawake ndio tumekuwa tunaongoza kwa uongo, lakini hii ilitoka kwa wanaume.
Aha, kuna dada mmoja ambaye nilikutana pale Ubungo, ambaye clip yake tutaiweka hapo mbele kidogo. Yeye alisema uongo ulitoka kwa wanawake, na wanawake hawa waliwahi kuonana na shetani kwanza kabla ya mwanaume ambaye ni baba wa uongo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo walipandiwa mbegu ya uongo tangu pale.
Ndiyo.
Alafu cha pili akasema mwanamke anaweza akakuadaa, mwingine akakudanganya kupitia mavazi, ukajikuta umeenda kumtongoza na ukamdanganya mpaka ukampata.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu baada ya kumpata ukagundua sio mke ambaye anafaa, ukamwacha, ila yeye anatoka akisema wewe umemdanganya, kumbe yeye mwonekano wake kwanza ulianza kuvuta kwa uongo kuonyesha kwamba ni mke bora.
Ndiyo. Ndiyo. Kudanganya wewe.
Ulipoingia ukakuta mbona ni mrahisi tu. Yule dada unazungumziaje hiyo?
Naliweka hilo, ameongea kitu cha kweli.
Ndio.
Nitarudi pale kwenye pointi yangu kwamba Mwanamke naye sasa hivi tumekaa kama tunategeana. Yaani mimi naisoma akili yako wewe mwanaume, na wewe mwanaume unaisoma akili yangu. Kwa hiyo hapo wewe utakapokuja kwangu na mimi nataka nionekane kwako ni wife material. Kwa hiyo nitakapokuja kwako kwa ile hali ya uongo, ingawaje ndio wanasema kwamba unachokivuna leo unakipanda kesho. Unachokipanda leo unakivuna kesho. Kwa hiyo ukija kwako, nikija kwako kwa hali ya uongo, maanake ndio hicho ambacho nakuja kukivuna baadaye. Lakini kinachonisababisha nije kwako kwa sababu kwa njia ya uongo ni kwa sababu naamini we mwanaume ukiniona kwa mtazamo huu ndio utaniona mimi nafaa kuwa mke kwako. Yaani mimi akili yangu inaniambia kwamba nikija kwako kwa mfumo huu nitafaa kuwa mke wako.
Kwa hiyo hapo sasa tunaweza tukasema mdangaji kaangukia mikononi mwa mdangaji, sio kwa danga.
Yaani tumekutana kwamba hapa ujanja ni kuwahi, kwamba anayeiwahi akili ya mwenzie ndio anayefanikiwa.
Lakini cha ajabu sasa, huwa wanawake wengi huwa wanajiona wameshuka thamani baada ya kudanganywa, na wanawake wengi huwa wanajihesabia haki hasa kwenye eneo hilo.
Ndio.
I think ni kwa sababu pengine wengine wanasema mwanamke thamani yake inawahi kuchuja.
Ndio.
Yani inawahi kuchuja, ndio maana wanasema mwanaume mzee anaweza kaoa binti mdogo.
Ndio.
Ila kijana mdogo hawezi kuoa mwanamke mzee.
Ndio.
Unaiamini hiyo?
Naiamini. Na ukiangalia sasa hivi, tukiangalia kizazi cha sasa hivi, hayo mambo yamekuwa ya kawaida. Yaani mwanaume mkubwa kuoa mwanamke mdogo au mwanamke mkubwa kuolewa na mwanaume mdogo, sasa hivi hiyo ipo.
Ni ya kawaida.
Ni ya kawaida sana.
Cha msingi maisha.
Cha msingi maisha yaendelee, ndivyo watu ambavyo wanafanya sasa hivi.
Kwa hiyo kijana anamchukua mama, lishangazi
kijana unakuta lishangazi, wanaita mashangazi, wanaita maanti, wanaita mashuga mami. Kijana anamchukua mama mtu mzima.
Ndio.
Lakini bado hata kama wanachukuana kwa staili, bado uongo unakuwepo ndani yao. Yaani haina maana kwamba hiyo inaondoa ile hali ya uongo. Yaani lazima hapo kuna mtu ambaye anacheza na akili ya mwenzie. Kati yao hao wawili kuna mmoja anacheza na akili ya mwenzake. Haijalishi mwanamke ni mzee afu na kijana, au haijalishi mbaba ni mzee afu yupo na binti. Lakini bado hata hivyo kuna roho ya uongo ambayo imepandikizwa kwa binadamu wote kwa sasa hivi. Inakuwa kama haina usawa.
Okay.
Yaani uongo upo kwa wanaume, uongo upo kwa wanawake. Ni namna tu ya kuzidiana.
Ndio. Nashukuru sana dada Vero.
Asante.
Tumepata kitu. Bwana unayenitazama saa hii unaweza ukacomment hapo wewe mawazo yako ni nini, alafu nitayasoma live hapo mbeleni, nitayasoma live. Comment tu hapo wewe unafikiri nini maana ya uongo, na unafikiri kwa kizazi cha sasa hivi nani unaweza ukafikiri ni muongo zaidi ya mwingine kati ya kijana wa kiume na binti wa kike? Nani anaongoza kwa uongo, na kama uongo huo utaendelea taifa linaelekea wapi? Na nilipokuwa Ubungo pia nilikutana na mwanadada Sakina, naye alikuwa na haya ya kutuambia. Hebu tumsikilize kidogo.
Naitwa Sakina Mwanga. Kuhusu kati ya mwanamke na mwanamume, ukiangalia hata kipindi cha Adam na Eva, mwanamke alikuwa wa kwanza kudanganywa.
Okay.
Akala lile tunda. Umeona? Alafu
ikawa nini? Anachocheka ni lile tunda. Lile tunda ndio linamfurahisha. Ikaweje baada ya kula lile tunda? Nani muongo?
Wanawake ni waongo. Ila pia ukiangalia kwenye kizazi au kwenye dunia hii tulioko nayo, pia hata wanaume ni waongo, yani pande zote Ni waongo.
Sawa. Ndio.
Ila kwa vile tunasukumia sisi kwamba wanawake wamezidi uongo, sawa, yeah, sisi kweli ni waongo.
Okay. Kwa sasa jibu la moja kwa moja manake wanawake wamezidi.
Wamezidi, ila hata wanaume nao wapo nyuma yetu.
Kwa hiyo sisi tuko nyuma yenu.
Kabisa, ila sio mtu chambe huko nani huko, mtu heshimu.
Tutawaheshimu.
Inawezekana na wewe changia kidogo hapo chini tuone unafikiri nini juu ya neno uongo na liliwahi kukuumiza kwa kiasi gani, na lina gharama, linaweza kukuingiza kwenye gharama ya kiwango gani? So karibu, endelea kutufuatilia. Mungu akubariki.